HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Haleluya, haleluya. Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mwendelezo ya matembezi au kutembelea mji mtakatifu wa Israel, lakini katika maeneo mbalimbali. Hapa tuko kwenye mji wa Yeriko. Yeriko ambayo ina historia kubwa sana kwenye Biblia kuanzia nyakati za Joshua, na tunapata hapa Yeriko baada ya Elia kupaa, na tulikuonyesha kule bonde ambalo Elia alilishwa chakula na kunguru. Lakini pia baada ya Elia kupaa, kitu kilichotokea ni kwamba alimwachia vazi Elisha, na Elisha akavuka Jordan. Na nitasoma maandiko kwa ajili ya Elisha, alafu nitaconnect na eneo tulilopo niliposimama hapa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 13, baada ya Elia kutwaliwa. Biblia inasema kisha akaliokota lile vazi la Elia lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan, akalitwaa lile vazi la Elia lililomwangukia, akaupiga maji akisema, yuko wapi Bwana Mungu wa Elia? Na alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkimbilia. Walipomwona walisema, roho ya Elia inakaa ndani ya Elisha. Wakaja wakaonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende twaomba wafatane bwana wangu, isiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na juu ya mlima pamoja au katika bonde moja, akisema msiwatume. Mstari wa 17, wakamsii hata akaona haya, akisema, haya watwaeni basi. Wakatuma watu 50, nao wakamtafuta siku 3 wasimuone. Wakamrudia walipokwea kwenda Yeriko, wakamwambia, je, mimi sikukwambia usiniende? Mstari wa 19 ndo pointi kubwa ambayo Elisha aliifanya. Mstari wa 19 mpaka wa 22 ndio hiki kitu kilichotokea hapa. Nitasoma alafu nitakuelezea. Mstari wa 19 anasema, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akisema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, hata leo. Sasa sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Biblia inasema kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22 kwamba Elisha watu wa mji wa Yeriko walimfuata Elisha baada ya kuwa Elia amepaa, na lile vazi, koti la Elia likamwangukia, likamdondokea, akalichukua. Yale maji ambayo baada ya Elisha wale watu wana wa manabii 50 wakiwa wanamsubiria Elisha, na Elisha alipofika wakamlaki, wakamwambia, angalia watumishi wako, tuko hapa tunakusubiri. Biblia inasema wale watu wakafuatana na Elisha, lakini walipofika kwenye mji wa Yeriko ambao tupo hapa Yeriko. Yeriko ni mji wenye historia kubwa sana. Walipofika hapa Yeriko, Biblia inasema hivi, wakamwambia Elisha kwamba angalia, huu mji ni mzuri, na tumeambiwa huu mji upo hapa zaidi ya miaka 10,000, maanake miaka 8,000 kabla ya Yesu Kristo na miaka 2,000 baada ya Yesu Kristo. Biblia inasema wakamwambia, angalia chemchemu hii ya maji, chemchemu hii ya maji, watu wakinywa, watu wanakufa na wanazaa mapooza, na nchi yake watu wake wanazaa mapooza.
Biblia inasema Elisha akamwambia nipeni chombo kipya. Wakampa chombo kipya, akaomba chumvi, akatia chumvi, akamwaga kwenye haya maji, akatia kwenye chemichemi ya maji, akawaambia kwamba tangu sasa maji haya Bwana ameyaponya. Na Biblia inasema, point ambayo nataka kueleza kwamba Biblia inasema hivi, hivyo yale maji yakapona hata leo. Biblia inaposema maji yakapona hata leo, maana yake hata sasa hivi haya maji yaliponywa. Maana yake nguvu ya uponyaji ya watu kutokufa iko hapa. Nguvu ya watu kutokuzama poza iko hapa. Nataka nikuombee haya maji napoyabeba hapa, naenda kuchota haya maji na kuja nayo Dar es Salaam tarehe 30 kwenye ibada ya ukombozi wa familia, kwenye fainali ya ukombozi wa familia. Ninaamini kila mwanafamilia ya Omega ulimwenguni kote, haya maji nayochota hapa, kila roho ya kuzaa mapooza kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye wokovu wako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye ukoo wako, kwenye kila kona ya maisha yako, roho ya kuzaa mapooza kwa jina la Yesu Kristo haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Biblia inasema kulikuwa na roho ya mauti. Roho ya mauti ilikuwa inafanya kazi. Roho ya mauti ilikuwa inafanya kazi. Watu walikuwa wakinywa wanakufa. Lakini nataka nikwambie kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, roho ya mauti kwenye familia yako haitafanya kazi. Tarehe 30 mwezi huu Jumapili, baada ya kuwa nimetoka Israel, nataka nikwambie haya maji nitayabeba. Kila mwana Omega duniani kote, kila atakayehudhuria ibada ya tarehe 30, nitakupa maji kidogo ya haya ya chanzo ya chemichemi hii. Na haya maji lengo, nenda kamwage kwenye biashara yako, nenda kamwage kwenye familia yako, paka watoto wako. Kila roho ya vifo vya ghafla kwenye familia, vifo, roho ya mauti haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Maji haya Elia aliyaponya, akasema watu hawatakufa tena wala hawatazaa mapooza. Roho ya mauti haitafanya kazi. Roho ya mauti haitafanya kazi. Roho ya mauti kwenye biashara yako haitafanya kazi. Kifo cha kiroho ambao tumempokea Bwana kuwa mwokozi na maisha yetu. Watu wengi wameokoka lakini wanakufa kiroho, wanarudi dhambini. Watumishi wanakufa kiroho, wanabadilika, wanarudi dhambini. Roho ya kufa kiroho haitaingia kwenye maisha yako. Roho ya kuua huduma, huduma zilizokufa. Kuna watumishi, makanisa yamekufa, umeanzisha makanisa yanakufa. Hiyo roho ya mauti kwenye huduma yako haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwenye kanisa lako haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, watu wanafanya kilimo, wanalima, mazao yanakauka, vitu vinakauka, wakianzisha miradi inakufa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti kwenye mashamba yako, kwenye miradi yako haitakufuata kwa jina la Yesu. Kama Elisha alivyokuwa nabii, nami leo nasimama kama nabii wa kizazi hiki cha leo, kukemea kila roho ya mauti, kukemea kila roho ya kuzaa mapooza in the mighty name of Jesus Christ. Na yeyote kama chemichemi hii inavyo chemichemi, ambapo unaona chemichemi ya maji, chemichemi ya maji kama ambavyo inatiririka, Mungu akakupe neema ya kutokufa kifo cha ghafla, kufa mapema katika jina la Yesu Kristo. Nachota haya maji kwenye chemichemi. Roho ya mauti kwenye uso wako, roho ya mauti kwenye uso wako. Kuna watu nyuso zao unashangaa mtu amevaliwa na kava la roho ya mauti, roho ya kuzaa mapooza haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Nachota haya maji, narudia tena, haya maji nabeba maji kabisa mengi kwa ajili ya ibada ya tarehe 30 kwenye fainali ya ukombozi wa familia. Yeyote yule atakayehudhuria ibada hii, nitakuwekea hata tone tu la maji kidogo, tone tu, lakini amini litaenda kufufua vilivyokufa, litaenda kukemea na kuzuia kila roho ya kuzaa mapooza katika jina la Yesu Kristo. Tukutane tarehe 30 baada ya kutoka Israeli. In Jesus name. Amen. Kama ambavyo unaona navyochota haya maji, kama maandiko yalivyoandika hapa, haya maji nayokinga hapa kwenye hii chemichemi.
Jina la Yesu, hautazaa mapooza wala roho ya mauti haitafanikiwa. Huduma yako kama mchungaji lazima ifunguliwe. Kama ni mtumishi wa Mungu, Elisha. Yes. Na ile eneo ndo Elisha alikunywa maji. Eneo ndo Elisha alikunywa maji.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.